Ninazo taarifa kuhusiana na maamuzi ambayo wamefanya timu ya wananchi, uongozi pia kwa ujumla, na taarifa hizi ni kuhusiana na kuweza kushusha bei ya jezi za klabu ya soka ya Yanga. Wanasema tumetoa punguzo maalum la jezi kwa jumla na rejareja, na sasa ni shilingi 30,000 jumla na shilingi 22,000. Tunataka kuongeza hamasa kwenye viwanja vya mpira, tunataka watu wa focus na furaha, ndio maana tumewaletea punguzo. Bwana, hii ni taarifa ambayo wameweza kuweza kuitoa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na swala zima la punguzo la bei kwenye mauzo ya jezi zao. Takufahamisha pia kuna sababu nyingine lukuki ambazo zimeweza kuweza kuelezwa ama wameweza kuweza kuziweka wazi za kuweza kufanya punguzo hilo la bei. Karibu sana uko sehemu sahihi na uko nyumbani. Hapa ni Voice Kitaa TV. Umechagua kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia aweze kufahamu taarifa hizi, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Nilikuwa nikifuatilia kuna jambo nilikutana nalo kwenye mitandao ya kijamii, watu wakizungumza kuhusiana na namna ambavyo wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, nazungumzia GSM, toka alivyopewa jukumu au toka alivyochukua jukumu la kuweza kutengeneza jezi pamoja na kusambaza, inaonekana kuna mabadiliko makubwa ambayo wameweza kuweza kuyapata Young Africans kwa watu kuweza kupata hamasa ya kuweza kununua jezi za timu yao. Na kwa sasa hivi Yanga pia kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitoka ni kwamba ni moja kati ya klabu ambayo jezi zake zinaongoza sana kwa kuweza kununuliwa na kuweza kuvaliwa, ni jezi za klabu ya soka ya Yanga. Sasa kwa kuweza kuliona hilo, taarifa ni kwamba wamepunguza bei ya jezi na ili kuweza kuwapa nafasi mashabiki wake kununua jezi za timu yao, na hii ni kwa bei nafuu zaidi na kuweza kuongeza hamasa zaidi, au lengo la kuweza kuongeza hamasa zaidi. Na hii imeelezwa na mkuu idara ya afisa habari na mzungumzia wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara, ambaye ameweka wazi kuwa malengo yao ni kufanya hivyo ni kuweza kuwapa furaha mashabiki wa timu yao na kuwa wamiliki wa jezi wa timu yao ambayo ni pendwa. Hilo ni lengo mojawapo ambalo waliweza kuweza kuadhimia kuweza kufanya hivyo. Anasema namnukuu, tunataka kila mechi jezi ya Yanga itawale na tumewapa heshima mashabiki wetu ili kuongeza namba ya mashabiki wanaovaa jezi uwanjani, na tumetoa punguzo maalum kwa wateja wetu wote wa jumla, lakini pia wale wateja wa bei ya reja reja wote wamejumuishwa kwenye hilo punguzo ambalo tumeweza kuweza kulitoa. Anasema tumetoa punguzo maalum la jezi kwa jumla na rejareja, na sasa ni shilingi 30,000 kwa jumla na shilingi 22,000 kwa bei ya rejareja. Tunataka kuongeza hamasa kwenye viwanja vya mpira. Anasema tunataka watu wa focus na furaha, ndio maana tumewaletea punguzo. Kwa statistics, kwa takwimu, anasema Yanga imeuza jezi mara 5 ya idadi ya jezi zinazouzwa na vilabu vyote vya ligi kuu kwa msimu huu. Manara anasema hivyo kwamba kwa takwimu Yanga imeuza jezi mara 5 ya idadi ya jezi zilizouzwa na vilabu vyote vya ligi kuu. Ndicho ambacho na kisema. Kwa hiyo mambo ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wamevalia jezi kwenye mchezo, manake ni kwamba Hii itaongeza pia hamasa zaidi, kwa maana watu kuweza kuishangilia timu yao timu inapokuwa ikicheza, kila ambapo wanakuwa hapo uwanjani, na hii itawapa fursa pia watu wengine ambao pengine bei ya mwanzo au ile bei ya awali ilikuwa ikiwashinda, lakini kwamba sasa hivi wataweza kununua jezi na kuweza kujitokeza pia viwanjani. Lakini pia hii inaongeza thamani ya club, kwa sababu kwa wenzetu nafikiri moja kati ya vitu ambavyo vinazingatiwa sana na takwimu huwa zipo wazi ni kuhusiana na mauzo ya jezi, kwamba timu imeuza jezi kiasi gani kwa kipindi cha muda fulani, au mchezaji fulani alivyosajiliwa jezi yake ilinunuliwa, takwimu zinakuwa zipo wazi. Kwa wenzetu ni kitu cha kawaida sana kwenye masuala ya jezi, na watu wengine wanaweza kumsajili mchezaji timu fulani, lakini ile pesa ya usajili ikarudi kupitia mauzo ya jezi ile siku ya kwanza au kwenye wiki ya kwanza tu, ile pesa ikawa imerudi ya usajili. Lakini kwetu bado ni changamoto. Kwa hiyo kwa takwimu ambazo Haji amezitoa, inawezekana ikawa ni hivyo, lakini kitokea kama kuna mtu ambaye anaweza kuweza kufuatilia ili ziwe zinatoka na za vilabu vingine, ijulikane kwamba timu fulani imeuza jezi kiasi fulani, itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Karibu sana, mtazamo wako ni upi? Na kukumbusha pia, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, ni rahisi sana. Jiunge tu kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kufikiwa nazo popote pale ulipo.
Hatukuanza mchezo vizuri, tumeanza taratibu sana, na ndio maana ikatutia kwenye rhythm yenye sio nzuri. Kama dakika 30 tulikuwa tunacheza, tunamudu mchezo, lakini hatutii speed wakati tunafika kwenye mita 30 za mwisho. Lakini kitu kizuri ni juu tumefunga goli, tunataka kwenda half time. Hiyo ni wakati uko very important na imetupatia na sisi confidence kwa kusema tuongeze speed kipindi cha pili, na imani kama tulikuwa na uwezo wa kufunga goli zaidi ya mbili. Charlie?
Kocha, labda pengine ushindi huu unafanya zile mbio za ubingwa ziendelee.
Nadhani kwa leo hauwezi kucheza kusema kama uko kwenye sasa unaenda kupata ubingwa, lakini kitu kikubwa ni kufanya nguvu zote upate pointi 3, alafu unaweza kuangalia mambo ya ubingwa kama unabakiza mechi kama 10 hivyo. Lakini leo tunamaliza mzunguko wa kwanza, tuna nafasi nzuri na kitu kinahitajika ni sisi kufanya nguvu juu tubaki huko kwenye tuko.
Mzunguko wa kwanza.
Swali la pili nani? Esther, swali la pili nani?
Mwalimu, unakwenda kuelekea katika mechi ya Kagera Sugar na Yanga tarehe 27. Je, umejipangaje na watani wako walifungwa na Kagera Sugar?
Kitu kikubwa na hata ukiona mechi ya leo katika dakika naweza sema 15 10.